Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya Radosports TV, na kama ndo mara kwanza unabonyeza chaneli hii na bado hujawa mwanafamilia, tafadhali bonyeza maneno mekundu yanayosomeka subscribe chini ya video yako, kisha turn on notification ili uweze kupata zile update za kijanja na za kimichezo kupitia chaneli yako pendwa ya Radosports TV. Leo ndio ile siku muhimu kwa wananchi na siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa na watu wengi hususan mashabiki wa Yanga ambaye kwa zaidi ya miaka minne hakuweza kuonja lile vuguvugu la ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, lakini leo wameweza kutangaza ubingwa. Lakini vile vile leo ni siku pekee ambayo Yanga itaenda kukabidhiwa kombe lake jipya la NBC Premier League ambayo limeweza kubuniwa upya. Lakini vile vile leo ndo siku pekee ambayo Mbeya wanaenda kumkabidhi Yanga kombe la ligi kuu Tanzania bara. Mechi hiyo inachezwa katika uwanja wa Sokoine Mbeya, ambapo Mbeya wanawakaribisha vinara wa ligi kuu Tanzania bara, nikimaanisha Young Africans ambao wamekwisha safiri na leo saa 10 wanaenda kukiwasha kunako uwanja wa Sokoine Mbeya. Yanga imeweza kujinoa vilivyo kwenda kuwakabili vijana wa Mbeya City ambao wameonekana kuwa na ugumu wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani, ambapo Simba aliweza kuambulia kufungwa goli 1-0 katika uwanja wa Sokoine. Lakini vile vile wamekuwa ugumu sana katika uwanja wao wa nyumbani, kwa timu mbalimbali zikiwepo timu kubwa zimeweza kufungwa katika uwanja huo. Na kwa haraka haraka niende kukutajia kikosi ambacho kinaanza hivi leo, nikianza na kikosi cha Mbeya City ambacho kinaanza hivi leo dhidi ya timu ya Yanga ambao ni mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa haraka haraka nianze na goalkeeping ambaye tunaye Harun Mandanda, lakini vile vile namba 2 kuna Kenneth Kunambi, namba 3 ni Mpoki Mwakinyuke, lakini namba 4 kuna Faisal Maganga, namba 5 kuna Juma Shevuni, lakini namba 6 kuna Azizi Andabwile, namba 7 Selemani Ibrahim, namba 8 Jamali Dulaz, namba 9 Paul Nonga, namba 10 Juma Liuziro, namba 11 ni Richardson Ngondanye. Hao ni wachezaji wa first 11 ambao wanaanza katika siku hii ya leo, lakini vile vile kuna substitution ambao wako kama ifuatavyo: Lameki Kanyonga, lakini vile vile kuna Jukumu Kibanda, Samsoni Mandeleke, Eliudi Ambukile, kuna Semuji Joseph, kuna Hebi Kilukumbo, kuna Gaspar Mwaipasa, lakini vile vile kuna Baraka Mwalubunju, kuna Hamadi Waziri. Hao ni wachezaji wa kikosi cha Mbeya City ambao wanaanza siku hii ya leo kwenda kuwakabili wachezaji wa Young Africans ambao ni mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu wa 2021 msimu wa 2022. Bila kupoteza muda nikakutajia kikosi cha Yanga ambacho kinaanza hivi leo. Goalkeeping au nikianza katika goli, anaanza Djigui Diarra ambaye ameweza kuwa ni goalkeeper mwenye clean sheet nyingi, goalkeeper ambaye anaongoza kwa clean sheet, lakini vile vile ni goalkeeper ambaye anaongoza kutofungwa magoli mengi katika ligi kuu Tanzania bara. Namba 2 ni Juma Shaban, namba 3 ni Kibwana Shomari, namba 4 ni Dickson Job, namba 5 ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Huyu ni captain wa Yanga ambaye kwa mechi kadhaa hakuweza kuonekana kutokana na kupumzishwa, kuweza kwenda na ile kasi ambayo kocha Nabi amekuwa akihitaji. Lakini vile vile namba 6 ni Bangala, namba 7 akiwa ni Jesus Moloko, namba 8 akiwa ni Sure Boy, namba 9 ni Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema huyu. Namba 10 atakuwa ni Feisal Feitoto na namba 11 ni Chico Ushindi. Hiki ni kikosi ambacho kinaanza siku hii ya leo kwenda kuwakabili vijana wa Mbeya City. Lakini vile vile katika substitution tuna Msheri, vile vile tuna Bryson, vile vile kuna Yasin, kuna Kaseke, kuna Ambundo, kuna Nkane, Yusuf Makambo. Hawa ni wachezaji ambao wapo katika substitution ambao wanasubiri kuanza katika mechi hii ya leo. Kila laheri Yanga, Kila laheri Mbeya City ambao wanaenda kukabiliana na mechi kubwa sana na mechi ngumu ya kihistoria ambapo wataenda kumkabidhi Yanga kombe lake katika uwanja wa Sokoine, katika jiji la Mbeya. Endelea kufuatilia Radosports TV kwa kubonyeza maneno mekundu yanayosomeka subscribe chini ya video yako, kisha turn on notification ili uweze kupata zile update mbalimbali za kimichezo ambazo tunakudondoshea kupitia channel yako pendwa ya Radosports TV. Asante.